Tukiwa bado tunaendelea na kauli mbiu ya mwanamke katoboa. Hongera sana kwa mwanamke yeyote ambaye anapambania ndoto zake, lakini nikufahamishe tu kwa mkazi wa Zanzibar, hakikisha unatumia bidhaa ambazo zina ubora na kuthibitishwa na ZBS. Hakikisha unatumia bidhaa ambazo zimethibitishwa na ZBS. Karibu sana kwenye simulizi ya Emily sehemu ya 9. Mimi naitwa MC Power. Niko na wewe hapa kupitia 92.5 mpaka mida ambayo nitakwambia kwa heri. Ni dakika 35 zimeshaondoka baada ya kutimu 12 kamili za jioni, lakini kwa uchache sana, kabla sijaenda kukupitisha kwenye sehemu ya 8 pale tulipoishia, nikukumbushe tu kwamba unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi kupitia 0787 41 9354. Niandikie ujumbe wako mfupi kupitia 0787 41 9354. Niambie unaitwa nani, unanisikiza kutokea wapi na jambo gani ambalo unaweza kushare kupitia simulizi yetu hii ya Emily. Karibu sana na nipewe ruksa sasa nikakupitishe kwenye sehemu ya 8 pale tulipoishia Jumanne. Tutakumbuka kwamba Emily alikuwa kazini siku hiyo. Wakati huo tayari ameshashauriwa na mama pia kwamba anaweza akaanza mahusiano na Happiness bila wazazi kujua, na mama alimsisitiza sana Emily kwamba jitahidi sana kuweka mahusiano ya ukaribu ya uchumba ambayo hamtaruhusu hali ya nyinyi kukutana kimwili mpaka pale ambapo mtabarikiwa na kuweza kufunga ndoa. Sasa Emily alikuwa ni mtu mwenye furaha sana, akiwa mara kwa mara anawasiliana kwa message na Happiness mara zote, asubuhi, mchana, jioni, usiku. Amekuwa ni mtu mwenye furaha sana, na tutakumbuka hata kuna siku pia baada ya kuwa amekubaliana kuingia kwenye mahusiano na Happiness, alifanikiwa kuwanunulia chakula wafanyakazi wenzie wote pale kwenye garage. Hiyo siku akiwa hana hili wala lile, alipigiwa simu na mama yake. Mama yake akiwa anamwambia njoo nyumbani haraka, akiwa haelewi maskini ya Mungu kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Alipofika nyumbani alikutana na taarifa ambayo ilimshtua na ilimpa hali ya kutafakari, kwa sababu ni jambo ambalo amekuwa akilihofia mara kwa mara. Mama alimwambia kwamba dada yako amekamatwa na yupo kituo cha polisi hivi tunavyozungumza. Basi alikaa chini akiwa ni mtu mwenye kukosa raha kabisa. Nini ambacho kinaendelea leo kwenye sehemu ya 9 ya simulizi ya Emily? Karibu sana, mimi naitwa MC Power na usisahau kwamba ninakupenda kweli kweli. Hapa ni Mjini FM, kwetu ni kwako. Karibu. Jasho lilianza kunitoka nikiwa sielewi nini cha kufanya kama mwanaume. Moja kati ya vitu ambavyo nimekuwa nikiviogopa kwa muda mrefu ni hali ya dada yangu kujiingiza kwenye matatizo makubwa kama haya. Sasa ni nini ambacho kimemfanya akamatwe na kwa nini yuko polisi? Inuka Emily, tunatakiwa tukashughulikia hili jambo haraka sana. Jikaze mwanangu, najua ni jambo ambalo umekuwa ukinipa maonyo kila siku na nimekupuuza. Nisamehe sana, lakini hebu twende. Unajua mama, ninaumia sana kwa sababu mara nyingine mtu anaweza kuwa anazungumza jambo inaonekana kama anamuingilia mtu maisha yake, lakini nilishayaona haya muda mrefu sana. Sijui ni kwa nini huwa sisikilizwi humu ndani. Emily mwanangu, huu sio muda wa kukaa na kuanza kulaumiana. Huu ni muda ambao inatakiwa twende tukaangalie namna gani tunamsaidia dada yako. Basi tulitoka moja kwa moja na kuelekea kituo cha polisi ambacho tulipewa taarifa kwamba Nora yupo huko na amekamatwa. Tulifika pale, polisi alianza kutuchukua maelezo na mimi ndo nikawa mtu wa kuandika kila kitu pale na kuripoti, kisema mimi ni kaka yake na binti ambaye anaitwa Nora na inasemekana yuko hapa, tunatamani kujua nini ambacho kimemfanya akamatwe, nini kimemsibu. Aha, kumbe wewe ndo kaka wa yule teja kabisa, binti mzuri anakuwa teja. Ilikuwa ni kauli ambayo polisi anaitoa na kuniambia. Nilimwangalia mama, macho yangu yakiwa yanaashiria kama kumuuliza swali, unaona haya mambo? Polisi alisema dada yako amekutwa na dawa za kulevya, na sio tu kwamba amebeba, lakini pia anaonekana ni mtumiaji wa dawa za kulevya, na hatujakamata peke yake, amekamatwa pia na vijana wengine watatu ambao aliongozana nao. Wewe hizi taarifa unazo kwamba dada yako anajihusisha na haya mambo? Niliguna kidogo na kumwambia hapana, ndio kwanza ninashangaa. Una uhakika?
Ulikuwa hujui kabisa? Eti mama, mwanao una taarifa zozote kwamba alikuwa anatumia madawa ya kulevya ama pengine anabeba kila sehemu ambayo anakwenda? Mama pia alifuata mfumo ambao mimi nimeenda nao, alikana na kusema ndio kwanza anajua pale. Walitoa kifuko ambacho kina hizo kete za dawa za kulevya na wakatuonesha mimi na mama, wakisema hii ndo ambayo tumemkamata nayo binti yenu, lakini kuna nyingine hapa ambazo ni sample za kutengenezea madawa ya kulevya. Na maana sio tu watumiaji na wauzaji wa madawa ya kulevya, yaani hawa pia wanajua watu ambao wanatengeneza. Mama yangu, hii kesi ni kubwa sana. Huyu ofisa wa polisi alizungumza kwa uchungu mkubwa akiwa anaonyesha msisitizo ni kiasi gani hii kesi ni kubwa. Mungu wangu, kwa hiyo mnatusaidiaje baba yangu? Mama alimwambia yule polisi. Alisema kwa namna jinsi ilivyo lazima wabaki hapa hapa yeye pamoja na wenzie ili kuendelea na mahojiano na kupata taarifa kamili, wametoa wapi, wanatumwa na nani na vitu vingine kama hivyo. Nilikaa chini kwenye benchi nikiwa nimekosa nguvu kabisa. Mama pia akawa amekuja kukaa pembeni yangu. Sasa hapa tunafanyaje? Nilimwambia mama, unaona mazingira ya kesi jinsi ilivyo ngumu. Hapa kumtoa dada Nora sio rahisi kama unavyofikiria. Sijui hata tutafanyaje. Mimi nadhani twende nyumbani kwanza, tujitafakari, tupate ushauri pia kwa watu wengine. Eti baba yangu, samahani, tunaweza kumuona binti yangu? Askari alisema, mama, kwa kesi jinsi ilivyo na mazingira yalivyo kwa sasa hivi, hauruhusiwi kuingia huku ndani wala yeye kutoka. Kwa hiyo labda mje siku ya Jumatatu. Nilijisikia vibaya sana kwa sababu siku hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, maana yake kuna siku mbili ambazo atalala ndani. Tulirudi nyumbani tukiwa na hali ya unyonge sana, mama yangu akiwa amejaa mawazo namna gani tunaweza kumsaidia dada Nora kujitoa kwenye hii kesi. Nilimuuliza mama, kuna namna yoyote unafahamu taarifa za watu ambao wanajihusisha naye ukiacha yule boyfriend wake, kwa sababu hatujajua hao watatu waliokamatwa ni nani na nani. Mama alisema sijui hata naanzia wapi. Nikamwambia nadhani tumpigie simu Uncle Ben atusaidie tuweze kujua tunafanyaje. Mama akaniambia umetoa wazo zuri sana, ngoja tuone namna ya kufanya. Nilianza kumtafuta Uncle Ben na kuzungumza naye. Alishangaa sana kuona dada Nora amejiingiza kwenye hiyo biashara. Kipindi chote hiki ambacho dada yako anatumia na kuingia kwenye matumizi ya hizi vitu haramu kabisa, wewe ulikuwa wapi? Ilikuwa ni lawama ambazo ninatupiwa mimi kama mwanaume ambaye nimeachiwa majukumu ya kuangalia familia. Mjomba, ukisema hivyo unakosea. Nimeshapiga kelele sana, dada yako shahidi. Nimeongea sana kuhusu changamoto za dada Nora. Mama alikuwa anamtetea, anasema pengine ni wageni wake tu ambao hawana madhara yoyote, lakini mimi nilishaona. Na mjomba, sio tu kuona, mimi kuna siku nimeokota hii karatasi ambacho kinaonesha wazi kabisa dada Nora anatumia dawa za kulevya. Mimi mwenyewe si mtoto wa mjini, ninafahamu. Ah, yupo kituo gani? Ilibidi tumtajie kituo ambacho yupo. Akasema ngoja nijaribu kupiga simu kwa baadhi ya wanasheria, lakini pia kuomba namna ya kumtolea dhamana tuone kama anaweza akatoka. Mama alikuwa analia tu na kumwambia mjomba, asante sana, hebu pambana mpwa wako atoke. Usiku huo ulikuwa mzito sana kwangu, nikiwa ni mtu mwenye kuwaza kwamba hili ni jambo ambalo nilishalitabiri kwamba litatokea na limetokea kweli. Moyo wangu unaniuma sana. Usiku nilizungumza na Happiness, nikamwelezea kila kitu ambacho kimetokea. Happy alisema hii ni mbaya sana. Sijui ni kwa nini familia yako inakumbwa na matatizo makubwa kama hivi. Jamani Nora, mbona haendani na hizi tabia? Ametoa wapi haya mambo? Moyo wangu uliniuma sana, nikaendelea kumwambia tu hata sijui nini cha kufanya. Sasa ubaya ni kwamba mama ndo anayeumia zaidi. Fikiria usiku kama huu anamwazia mwanaye amelala kwenye mazingira gani, ana hali gani huko aliko, amekula nini. Na haya nishaongea sana na Nora, na wewe nilishakuja, kuna siku nimelia hapo ndani kwenu kuhusu hii changamoto. Hebu relax baby, tulia tu, kila kitu kitakuwa sawa. Unajua saa nyingine Mungu anaacha mambo fulani yatokee ili watu tujifunze, ama pengine tuwe ni watu wa kuchukua tahadhari. Sasa unaona kama Nora, pengine lisingetokea hili ambalo limetokea, asingewahi kukusikiliza, kukuzingatia unachomwambia au kuwa mwangalifu na yale mambo ambayo unamuonya. Sijui kama ataacha. Wanasema mtu ukishaanza matumizi ya bangi ama dawa za kulevya ni ngumu sana kuacha. Unaweza ukakaa hivi kwa muda, baadaye ukajiona unatamani tu na ukajiunga tena na wale marafiki zako ambao walikuwa wanashiriki na wewe.
Usimwombee mabaya, dada yako bado hajaharibikiwa. Hiyo stage unayozungumza ni stage ambayo mtu ameshakuwa yuko addicted kabisa. Kwa hiyo tulia tu, Mungu atamsaidia. Happiness alinipa moyo sana, na kweli zilipita hizo siku mbili tukiwa hatujui nini kinaendelea. Jumatatu asubuhi, wakati mimi najiandaa, Nora akawa anarudi nyumbani akiwa mwenye kulia, nguo zile zile ambazo alikuwa nazo, amekaa nazo siku mbili nzima. Alilia sana akiwa anampigia magoti mama na kumwambia naomba unisamehe. Imekuwaje? Nora akasema mimi sijui, alikuja tu afande mmoja akaniita mimi, nikaambiwa nichukue vitu vyangu na nirudi nyumbani, nisiongee chochote, nisiende popote, nirudi nyumbani. Kwa hiyo sijui nini kimeendelea. Mama ilibidi achukue simu asubuhi hiyo hiyo na kumpigia Uncle Ben. Uncle Ben aliitikia, umeona mambo yangu eh? Sasa yuko huru huyo, lakini nina ushauri kidogo. Sidhani kama ni salama sana kuendelea kukaa hapo. Kama kuna uwezekano nimtumie nauli ili aweze kuja Tunduma, kwa sababu kipindi hicho Uncle Ben alikuwa anafanya shughuli zake Tunduma. Mama alisema sawa, nadhani ni jambo jema. Huyu akiendelea kukaa hapa mambo yanaweza yakaharibika zaidi. Nisamehe sana Emily, nimekukosea sana. Alikuwa anatambaa kwa magoti akija kwenye miguu yangu. Nilimuinua na kumwambia usinisujudie. Binadamu hatakiwi kusujudiwa zaidi ya Mwenyezi Mungu. Mimi nimekusamehe, na kuna namna umekuwa ukiniona mimi mbaya mara zote ambazo ninakuonya. Sasa leo umelala mahabusu, kesho na kesho kutwa mahakamani kukiamuliwa kwamba wewe unatakiwa kufungwa miaka kadhaa, si umeshaharibu ndoto zako ukiwa bado binti mdogo? Haya, Uncle Ben anasema uende Tunduma. Unasemaje? Mimi nadhani ni bora uende huko ukatulie kwanza, ukamsaidia biashara zake na kuangalia maisha mengine, sio lazima ubaki Dar. Hebu nenda. Alikuwa akilia tu kwa uchungu na kusema hata mimi naona ni bora tu niende huko. Ilikuwaje mpaka ukajiingiza kwenye haya mambo? Nilimuuliza hili swali kwa sababu niliona tayari ameshajishusha, hana tena ile jeuri, na kunijibu kwa kiburi. Ah, hata mimi sielewi. Unajua nimekuwa nikimwamini sana huyu mwanaume na amekuwa rafiki yangu mwema ambaye ananisaidia pesa za hapa na pale. Hiyo siku alisema tumfuate sehemu na tukawa tumepanda kwenye pikipiki mshikaki. Tulipofika pale aliingia ndani akakaa kidogo na baadaye akawa ametoka, ndo akanikabidhi kile kifuko na kuniambia nenda nacho nyumbani, nitakuja kukichukua kesho. Emily, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu sikuwahi kujua nini ambacho kipo na hata sikutaka kuhoji kwa sababu namwamini. Kwa hiyo nikakiweka tu kwenye pochi yangu na akaniambia hawa jamaa inabidi wakusindikize, usiende peke yako. Kwa hiyo tukapanda tena mshikaki, yani kulikuwa na dereva wa bodaboda ambaye ndo anaendesha, halafu mimi na huyu mwingine tukawa tumekaa nyuma kama abiria, mimi nikiwa katikati. Wakati tunakunja njia ya Magomeni ndo alitokea askari na kutusimamisha. Nilijiuliza ni kwa nini askari anatusimamisha ambaye sio trafiki. Ah, nikasema labda kuna makosa mengine. Sijakaa vizuri nikiwa naendelea kushangaa shangaa, nikaona tunaambiwa tuongozane tuende kituo cha polisi na tukaingizwa kwenye gari. Sikuwa najua chochote, lakini baadaye nilianza kuona mashaka baada ya kuona hawa wenzangu wao wanaogopa na kutetemeka sana, especially huyu ambaye alikuwa amekaa nyuma, alitaka kukimbia. Ni polisi tu alifanikiwa kumkamata na kuwafunga pingu. Mimi peke yangu sikufungwa pingu, na tukafika kituo cha polisi. Baada ya kuchukuliwa mkoba wangu na kukaguliwa, ndio vikakutwa hivyo vitu ambavyo wanasema ni madawa ya kulevya. Haki ya Mungu sijui chochote. Sawa, inawezekana unachoniambia ni kweli. Na vipi kuhusu matumizi? Mbona wanasema ulivyopimwa inaonekana pia wewe ni mtumiaji mkubwa tu wa madawa ya kulevya. Mimi hata sijui chochote. Akashangaa na baadaye akashtuka kwa kusema, aha, inawezekana mimi sijai kuvuta bangi wala kutumia dawa yoyote, ila kuna kipindi fulani nikiwa na stress nilikuwa napewa sigara. Kwa hiyo nilikuwa navuta sigara, au labda ndo zilikuwa zinawekwa humo, mimi sijui chochote jamani. Mama aliendelea kulia kwa uchungu na kusema bora ningewasikiliza. Ina maana mimi kila napopimwa itaonyesha vipimo kwamba ni mtumiaji wa dawa za kulevya? Mama alishtuka na kushika kichwa akisema, mwanangu, ulifikia hatua ya kuvuta sigara? Kwa nini lakini? Nisamehe mama. Aliendelea kulia kwa uchungu, nikasema mama, kikubwa mwanao amesharudi tayari, ngoja mimi niende kazini nikapambane na majukumu mengine.
Tutaendelea kuzungumza na Uncle Ben kuangalia namna gani anatuma hiyo nauli. Mimi nadhani ni bora tu uende Tunduma ili mambo yasiwe mengi. Nilipotoka tu kabla sijaenda kupanda bajaji, nilimpigia simu Happiness na kuzungumza naye kumwambia furaha ambayo niko nayo kwamba dada Nora amesharuhusiwa tayari, ametoka, yuko huru, lakini mjomba anataka aende Tunduma akakae naye kule kwanza kwa muda kabla mambo hayajaharibika zaidi. Ni wazo zuri. Vipi lakini wewe unaendeleaje? Ah bwana we, hata sijui. Nina siri kubwa sana natamani nikwambie Emily, alisema Happy. Nikamwambia niambie, ni nini hicho ambacho natamani kuniambia? Lazima tuonane, mimi sipendi kabisa kuongea kwenye simu. Basi nikajikuta nacheka tu na kumwambia sawa malikia wangu, nasubiri kwa hamu hicho ambacho nataka kuniambia. Naona leo itakuwa ni siku ambayo unapokea taarifa nzuri. Wahenga walisema siku nzuri huanza kuanzia asubuhi. Dada karudi na wewe una taarifa. I hope ni taarifa njema. Ni njema sana tu Emily, na ujiandae na imani hautaniangusha. Nilimwambia sawa. Ni taarifa gani ambayo Happiness anataka kumwambia Emily? Kuna jambo gani? Kwa sababu inaonekana kuna kitu ambacho ni cha furaha zaidi cha kumshirikisha. Mimi na wewe hatujui, lakini tutakutana kwenye next week siku ya Jumanne ili kuangalia na kutazamia mwendelezo wa sehemu ya 10 ya simulizi ya Emily. Naomba nipitie ujumbe wako mfupi. Huyu anasema tuko pamoja by Hamisi Matayo kutoka Taveta. Haya, shukrani sana ndugu yangu. Huyu anasema mambo vipi studio MC Power na Josh, kila nikikumbuka ile story ya MC Power kuhusu yule mchezesha pool table kumnyatia waifu wa jirani yake, anasema huwaga nacheka mwenyewe. Mimi ni Hope Vincent aka DJ Brother Hope wa Kivule. Haya, shukrani sana ndugu yangu kutokea Kivule. Huyu anasema kaka MC, simulizi itakuwa lini? Oh, simulizi ndo hii ambayo imeruka sasa hivi. Huyu anasema kaka MC Power, ninakukubali sana, Mwenyezi Mungu akubariki na uendelee kuwa hai kwa ajili yetu. Haya, Mwenyezi Mungu akubariki pia ndugu yangu, na upendo uendelee daima. Message ni nyingi sana, muda wangu ndo unakuwa hautoshi. Mimi naitwa MC Power, unaweza kunifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram natumia MC_PowerTZ. Njoo kwenye TikTok na Facebook, huko kote ni MC Power. Kama umekosa vipande vilivyopita, nenda tu kwenye YouTube account ya Mjini FM ili uweze kuangalia vipande vingine na kujua simulizi yetu imetoka wapi na inakwenda wapi. Mungu akubariki sana na jioni yako iwe njema. Kesho pia ni siku. Assalamu alaikum.